Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga. Tuko na mashabiki wa Yanga ambao popote Yanga ilipo wao wapo. Mambo mzima kabisa.
Poa. Awote wewe.
Wote ni jina lako?
Awote wewe. Tupo kamili maana yake. Yaani la kutosha.
Unaitwa nani?
Naitwa Sophie Cannavaro, dada wa taifa.
Sophie Cannavaro. Hii Cannavaro inabeba Yanga kabisa.
Yes, Cannavaro kama Cannavaro.
Siku ya Jumapili, siku ya aina yake, siku ya rekodi. Wewe kama shabiki wa Yanga, una lipi hasa ambao unaliona mbele katika mchezo huu?
Kwanza ni siku kubwa. Ni siku kubwa, ni siku yetu wananchi. Ni siku ambayo tunaenda kujenga historia, historia ambayo walishindwa kuijenga makolo ndani ya nenda rudi nenda rudi miaka kibao, wamecheza cheza tu rede, cha maana hamna. Sasa sisi kama Yanga kwa mara ya kwanza tunaenda kuingia nusu finali. Kwa nini usifurahi?
Kwa siku ya Jumapili utakuwepo kabisa?
Inshallah kichinjio ninacho shehe. Sijui unaelewa?
Kichinjio?
Ninacho.
Kuna mtu anaenda kuchinjwa siku ya Jumapili.
Jamani, kichinjio ninacho. Yaani unatembea hapa na kichinjio chako. Jamani, au kichinjio kimedondoka.
Mpenzi mtazamaji, tunaangalia kichinjio cha siku ya Jumapili ambapo Rivers United hiki hapa.
Kichinjio nimeweka humu. Kichinjio hichi
Ehe, anakuonesha kabisa. Ameshakata tiketi yake kabisa. Tiketi ya VIPB ameweza kukata kabisa kwamba kuonyesha kwamba yeye atakuwepo siku ya Jumapili.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Rivers wamevamia mtumbwi wa vibwengo. Tutawaonyesha kama sisi ndo Yanga, sisi ndo wananchi. Mwananchi, hii sio ya kukosa. Unaenda kujenga historia mapema, uwe pale kwa Mkapa.